God who has been a blessing ever since he came. And we are so, so thrilled that he has been downloading heavy materials. And it is so good for our benefit and the benefit of the kingdom. And therefore, shall we just be upstanding as we welcome Apostle Festus Nzoia. Karibu, tuweke makofi pamoja. Amen. Mkae tu, hii ndio kipindi chetu cha Lala Salama. Kwa hivyo usihofu, msiende, msitembee. Tafadhali hebu tukae tu na itakuwa ni ya baraka. Mungu wetu awabariki. We may have our beautiful seats.
Hallelujah. Can I get one of the mic stands here, please? Praise the Lord. Thank you. Hallelujah. God bless you.
Bwana awabariki.
How are you?
Mnaendeleaje?
How many of you are here for the first time? You're going to hear me speak for the first time.
Ni wangapi wenu wako hapa kwa mara ya moja ya kwanza watakuwa watanisikia mara ya kwanza nikizungumza?
Let me see your hands.
Nione kwa mikono.
So I have quite some people who are new here for the first time.
Kwa hiyo tuko na watu wachache ambao ni wageni hapa kwa mara ya kwanza tunapatana nao.
Well, as you know, we've been here since Friday.
Kama vile mnavyojua tumekuwa hapa tangu siku ya Ijumaa
And we thank God for his great grace.
na tunamshukuru Mungu kwa neema yake kuu.
As I said, I think about a year ago, the Lord said to me, go and minister with my servant, Bishop Peter.
Na kama vile nilivyosema ya kwamba Mungu aliniambia enda ukaweze kuhudumu pamoja na mtumishi wangu Askofu Randa.
And as you know, when I come to Kenya or travel to Africa, Asia, or other places, I organize my own conference.
Na kama vile mnavyojua wakati wote ninapokuja Kenya ama ninapoenda taifa lolote napanga mkutano wangu mimi mwenyewe.
But the Lord told me this time, just go and minister with my servant, Bishop Peter.
Lakini wakati huu Mungu aliniambia tu enda ukaweze kuhudumu pamoja na mtumishi wangu Askofu Randa.
And so it's been a joy just to come here and be with you people this weekend.
Kwa hivyo pia imekuwa furaha kuja kuhudumu kuwa pamoja nanyi hapa.
Hallelujah.
Amen.
And as we begin to speak from the beginning,
Na kama vile tulipoanza kuongea tangu mwanzoni,
everybody have 24 hours in the day.
tulitangulia kusema kwamba kila mtu ako na masaa 24 ya siku.
Whether you are black or white,
Aidha wewe ni mweupe ama wewe ni mweusi, aidha wewe ni maskini ama ni tajiri.
whether you are poor or rich, you just have 24 hours
Sisi sote tuko na masaa 24 kwa siku moja.
in a day. Nobody has 25 hours.
Hakuna mtu ako na masaa 24.
Whether you are European or American or African,
Kama wewe ni mtu wa kutoka Europa ama mtu wa kutoka Afrika ama Asia, bado tu ni masaa 24.
it's 24 hours. And some people get more out of their day than other people.
Na watu wengi hukua kwamba wanaweza pata mapato mengi kwa hiyo masaa 24 kuliko wengine.
And years ago, the Lord said to me, put value to every moment.
Na wakati mwingine uliopita Mungu aliniambia niweke thamani kwa ajili ya muda.
So how valuable is your moment?
Kwa hiyo muda wako ni wa thamani kiasi gani?
Somebody can work for 1 hour
Mtu anaweza fanya kazi kwa lisali moja
and make 10,000 shillings.
na atengeneze shilingi 10,000.
Another person work for 1 hour
Wengine wanaweza fanya kwa lisali moja,
and make 100 shillings. And make 100 shillings.
na wakose kufanya kitu chochote kutoka kwa hilo lisaa, ama wapate shilingi moja.
Now, how many of you don't understand English at all? Let me see your hand. How many of you don't understand English at all? How many of you?
You don't understand me directly. You need the translator.
Ni watu wangapi hawajui Kiingereza kabisa watahitaji mkalimani?
Everybody don't understand. Nobody understands me here in English. I want to know how many people really understand me in English.
Anataka aelewe kabisa ni watu wangapi wanamuelewa kwa lugha ya Kiingereza ama wanaelewa Kiingereza.
So very, very few understand me.
Kwa hiyo ni wachache.
Okay, so we need this beautiful lady to translate.
Kwa hivyo mnanihitaji mimi binti mrembo niwasaidie kutafsiri.
Yeah, you really need her. Okay. All right, give her a clap offering, David. Father, in the name of Jesus, anoint. Lord, please, let not the word Lord, Holy Ghost, you know I am nothing without you. And I bow before your throne, O Lord my God, and ask you to anoint me in this message. These are your people. They want to hear you and see you, not me. Be glorified, O my God. Let every wisdom, every power, every knowledge, and every presence here become subject to the Holy Spirit in Jesus' name. Amen. Now, I really want you to understand me.
Kwa hiyo nataka unielewe kabisa.
As I said in the beginning,
Kama vile nilivyosema hapo mwanzoni,
my one day is very expensive.
siku yangu moja ni ya thamani sana.
Very expensive.
Ni ya thamani sana.
It cost me so much
Kwa sababu imenigharimu sana
to travel out
kusafiri
and come out like this just for one day.
na kurudi kwa siku moja tu.
And then I think if my one day can be so expensive,
Na sasa nafikiria kama siku yangu moja inaweza kuwa na gharama kubwa hivyo,
how expensive is Jesus' 1 hour?
je, kwa Yesu inakuwa ni gharama kiwango gani lisali moja peke yake?
How valuable is your 1 hour?
Lisaa lako limoja lina thamani kiasi gani?
How valuable is your one day?
Siku yako moja ina uthamani kiasi gani?
All through the Bible,
Biblia yote tangu mwanzoni
we see the power of Christ's moment.
tunaona nguvu ya muda wa Yesu Kristo.
Christ can use just 1 minute
Yesu anaweza kutumia dakika moja tu
to change what the devil has done for 20 years.
kubadilisha kile ambacho shetani amekuwa akifanya kwa miaka 20.
In 1 second, he can destroy what the devil has taken 50 years to build.
Kwa sekundi moja anaweza kuharibu kile ambacho shetani amechukua miaka 50 kufanya maishani mwako.
The power of Christ's moment.
Nguvu ya muda wa Yesu Kristo.
So this time we spend here today
Kwa hiyo huu muda ambao tumeutumia hapa
can become a turning point in your life.
unaweza kuleta mabadiliko katika maisha yako.
We are here in this same hall.
Tuko katika ukumbi huu sisi wote,
We are hearing the same preacher.
tunasikiza mhubiri mmoja,
We are hearing the same message.
tunasikiza ujumbe mmoja,
But at the end of everything,
lakini mwisho wa kila kitu
somebody will go home richer than somebody else.
mwingine ataenda nyumbani akiwa tajiri kiroho kuliko mwingine.
Somebody can get something from here today that can change their life together.
Mtu mmoja anaweza pata kitu kutoka mahali hapa kikabadilisha maisha yao yote.
Some can be here and go home having nothing.
Na kuna wengine wanaweza kuwa hapa bado na waende nyumbani kama hawana chochote.
What makes the difference?
Ni nini kinasababisha hiyo tofauti?
We are in the same conference.
Tuko katika kongamano moja, tunasikiza maneno mamoja kutoka kwa mhubiri mmoja, na mtu mwingine anaenda nyumbani, yeye amepona, amepona mwilini, ameponywa katika akili zake, amebadilika kabisa.
We hear the same thing from the same preacher, and somebody goes home healed, healed in their body, healed in their mind, totally changed, and somebody go home,
Na mtu mwingine anaenda nyumbani hana chochote.
nothing. What makes the difference?
Ni nini inasababisha hiyo tofauti?
Decide, I want the best out of this meeting.
Amua, nataka kilicho bora kutoka katika huu mkutano.
We are not here for a religious show.
Hatuko hapa kwa onyesho la kidini.
I cannot fly all the way from Europe
Siwezi kusafiri kutoka huko kote nchi Uingereza, ni pesa mingi zimetumika, na nije hapa
and spend so much money and come here just for empty religious talk.
ikuja kuzungumza maneno matupu ya kidini.
I don't have time for that.
Sina muda wa mambo kama hayo.
My lifetime is too important
Maisha yangu ni ya muhimu sana ili kupotezwa kwa mambo ya kipumbavu.
to be wasted in nonsense. I am a realist. I am a realist.
Mimi ni mtu ambaye nataka kuwa mtu wa ukweli.
I like what works.
Napenda kile ambacho kinafanya kazi.
If something does not work, I have no time for it.
Kama kitu hakifanyi kazi, sina muda wake.
God wants your life on earth have value and meaning.
Mungu anataka maisha yako duniani iwe na uthamani na maana.
When I got born again,
Nilipozaliwa mara ya pili
1985,
katika mwaka 1985, mwezi wa 9 tarehe 7,
September 7th, September, 9 p.m.,
saa 3 ya usiku,
it was a Saturday night.
ilikuwa Jumamosi jioni,
Christ walked into my room
Kristo aliingia kwa chumba changu
and I collapsed.
na nikaanguka.
In fact, I went to buy a cigarette.
Haswa nilikuwa nimeenda kununua sigara, nilikuwa navuta, nikiingia kwa chumba changu na utukufu wake ukajaza chumba na nikaanguka chini, na akaniambia,
I was smoking, coming to my room, and his glory filled the place. And I fell down. And he said to me, repent from your sin.
utubu kutoka kwa dhambi zako, kuanzia leo
From today, you are a child of God.
wewe ni mwana wa Mungu.
That was the last cigarette I ever smoked.
Hiyo ilikuwa sigara ya mwisho niliyovuta,
And I was so transformed
na nilikuwa nimebadilishwa sana usiku huo, kiasi cha kwamba asubuhi iliyofuatia
that night that the next morning, my friends in the same street
marafiki zangu katika maeneo hayo naishi
were asking me, are you Festus?
waliniuliza kama mimi ni Festus.
I did not know I was carrying the glory of God.
Sikuwa najua kama nabeba utukufu wa Mungu.
When I got born again,
Nilipozaliwa mara ya pili
for 3 years, I never listened to any music, anything.
kwa miaka 3 sikusikiza mziki wowote wala chochote, sikusoma kitabu chochote, hakuna gazeti, hakuna runinga, hakuna chochote, Biblia peke yake.
I read no book, no magazine, no television, nothing. Just the Bible. And I read it most of the time on my knees.
Na wakati mwingi nilisoma nikiwa magotini.
Have to get back to something.
Lazima turudie jambo fulani,
Something is missing.
kuna kitu kinakosekana.
In fact, because years I did not go to any church.
Haswa kwa miaka mingi sikuwa nimeenda kanisa lolote.
So that next morning,
Kwa hiyo asubuhi ilikuwa imefuatia, nikajiambia mwenyewe lazima niende kanisani.
I said to myself, I have to go to church. Somebody has to tell me why Christ came to me.
Mtu lazima niambie kwa nini Kristo alinijia.
I was so changed.
Nilikuwa nimebadilishwa sana,
I felt like a piece of paper.
nilikuwa najihisi kama karatasi, nilikuwa mwepesi kama karatasi.
I was so light. When the weight of sin is removed from you,
Wakati uzito wa dhambi umeondolewa,
when the curse is lifted,
wakati laana imeondolewa, unajisikia ukiwa mwepesi sana.
you feel so light. As I fell down there, and he spoke to me, and I was so ashamed to look at him.
Nilipokuwa nimeanguka pale chini na akazungumza nami, nilikuwa nahaibika kumwangalia, nikafunga macho yangu.
I closed my eyes. I felt like a worm in the toilet. A worm.
Nilisikia kama wale wadudu wa chooni.
I felt so unclean. So unclean.
Nilijihisi nikiwa mchafu, nilijihisi nikiwa mchafu, nasema nisamehe, nisamehe, nisamehe.
And I said, Lord, forgive me, forgive me, forgive me, forgive me, forgive me, forgive me. And then
Alafu kisha nikaanguka mara moja.
that's how I slept.
Hivyo ndivyo nilivyolala.
When I woke up, I said, where are you?
Nilipoamka
Lord, where are you?
nikauliza, uko wapi Bwana?
Where are you, Lord?
Uko wapi Bwana?
Then I said to myself, but where is me?
Nikajiambia mwenyewe, lakini mimi niko wapi?
Where is me?
Mimi niko wapi?
I was so light.
Nilikuwa najisikia nikiwa mwepesi sana.
And I said to myself, I must go to church today
Na nikajiambia mwenyewe, lazima niende kanisani leo
so they can tell me why Christ came to me.
ili waniambie kwa nini lazima waniambie mbona Kristo alinijia.
So I took shower quickly.
Kwa hiyo nikaoga haraka haraka.
It was Sunday morning. I took shower, dressed up, I was raised up in the Catholic Church.
Ilikuwa Jumapili asubuhi, nikaoga, nikavaa,
I grew up in the Catholic.
Sorry, nililelewa kanisa la Katoliki.
But when I was about 17,
Lakini nilipofika kama miaka 17 nikaachana nayo.
I said, forget it. It doesn't make sense to me.
Haileti maana kwangu.
I go to church in the morning, then I go to disco in the afternoon.
Naenda kanisani asubuhi na jioni naenda kwa disco.
It doesn't help me nothing.
Hiyo inanisaidia, hainisaidii na chochote.
I'm getting nothing from there.
Sipati chochote kutoka huko.
So I said to myself, when I'm ready for God, I will look for God.
Na nikasema nikiwa tayari kwa kumwendea Mungu nitamtafuta.
It is amazing.
Ni ya kushangaza sana.
I did not look for God, he looked for me.
Sikumtafuta Mungu, yeye alikuja kunitafuta.
Somebody say hallelujah.
Amen.
So I took shower, dressed up, I went out in the street.
Kwa hiyo nikaoga haraka, nikavaa, nikatoka kule nje na nikajiambia mwenyewe, ni kanisa gani?
Then I said to myself, which church? Because everywhere is church.
Kwa hiyo, kwa sababu kila mahali makanisa yamejaa.
This one is screaming here, the other one is screaming there, the other one is screaming there, the other one is prophesying there.
Hawa wanapiga nduru huku, wengine wanapiga nduru huku, wengine huku.
Which church?
Nitaenda kanisa lipi?
The only church I knew was the Catholic Church.
Kanisa tu nilikuwa najua ni kanisa la Katoliki.
And I knew if I go there,
Na nilijua nikienda huko
nobody will even understand what you mean.
hata hakuna mtu ataelewa anasema nini.
So I stood then I went towards Assemblies of God.
Na nikaenda kanisa hilo la Assemblies of God.
I don't know which church is which.
Sijui tofauti ya hayo makanisa ni gani ni gani.
So I looked there, and there were little, little groups.
Nilipoangalia huko, sorry, kulikuwa watu vikundi vya watu vidogo vidogo.
They were in small Sunday school groups. I don't know which one is which.
Sijui gani ni gani.
I stood there looking.
Nikasimama pale nikiangalia,
They turned, look at me,
na wakapinduka kuniangalia na wakageuka tena.
and they turned away. If they had did like this to me,
Kama wangenifanyia hivi,
I would have been Assemblies of God.
ningekuwa sasa mtu wa Assemblies of God.
But nobody did like this.
Hakuna mtu alinifanyia hivi.
So I stood there, look, look, look,
Na nikasimama pale naangalia tu naangalia, na nikaondoka.
and I walked away. Then a friend in the street,
Kwa hiyo alafu kisha rafiki yangu kule nje akaniona, akaniambia, wewe ni Festus, nini imefanyika na wewe?
he saw me. He said to me, are you Festus? What happened to you? We were together last night.
Tulikuwa na wewe jana usiku, unaonekana tofauti.
You look totally different. I said, last night, Jesus Christ came to me.
Nikasema jana usiku Yesu alinijia.
He said, you look totally different.
Akaniambia unaonekana tofauti sana.
I said to him, he came to me.
Nikamwambia alinijia, nimebadilishwa, sitavuta tena, sitakunywa tena, sitafuata wanawake tena, sitasema uongo tena, sitapigana tena.
I am changed. I will never smoke again. I will never drink again. I will not go to women again. I will never lie again. I will never fight again. Now listen, I did not have Bible yet.
Sikiliza, sikuwa na Biblia bado,
I was not in church yet.
sikuwa kanisani bado.
I'm tired of Christianity today.
Nimechoka Ukristo leo,
I'm tired of churches. I'm tired of Christians. Something is wrong.
nimechoka makanisa, nachoka Wakristo, kuna kitu ni mbaya mahali.
So I said to him, I'm looking for a strong church to go to.
Na nikamwambia natafuta kanisa liko na nguvu ili niende huko.
I want a church that can tell me why Christ came to me.
Nataka niende kwa kanisa litakaloniambia mbona Kristo alinijia.
He said to me, I don't go to any church.
Akaniambia mimi huwa siendi kanisa lolote.
But over there, I heard there's a church there with a prophet, prophetess,
Lakini pale upande ile nasikia kuna kanisa ambalo liko na nabii mwanamke.
prophetess, prophet.
Ya nabii mwanamke.
Maybe you can go there, they may tell you why Christ came to you.
Labda unaweza kwenda pale watakwambia mbona Kristo alikujia.
So I didn't know which church is which.
Kwa hiyo sikujua kanisa lipi ni lipi.
I thought every church is serving God,
Nilifikiria kila kanisa linamtumikia Mungu, labda kwa njia tofauti tofauti.
maybe in different ways. So I went there.
Kwa hiyo nikaenda pale,
In the door was written, Seraph Church.
kwa mlango kuliandikwa kanisa la Maserafi.
I don't know which church is which.
Sijui kanisa lipi ni lipi.
So they opened the gate. I walked inside.
Kwa hiyo wakafungua lango, nikaingia ndani.
I was shocked because a young man that I know well in the city.
Nilistuka Kwa sababu mwanaume kijana, mtu ambaye namjua pale mtaani, najua rafiki yake wa kisichana, yeye huvuta sigara, hunywa pombe.
I know his girlfriend. I know his girlfriend. He smokes, he drinks. When I walked in that gate,
Nilipoingia katika lile lango,
he was one of the elders.
yeye ni mmoja wa viongozi kanisani.
So I said to him, hey, you come here?
Kwa hiyo nikamwambia, wewe huja hapa?
He said, yes.
Akasema ndio.
I said, but you're not changed.
Lakini wewe hujabadilishwa.
You are not changed.
Haujabadilishwa.
Last night, Christ came to me.
Jana usiku Kristo alinijia.
I'm changed. I'm changed.
Nimebadilishwa, nimebadilishwa.
He said to me, shut up.
Akaniambia funga mdomo.
Remove your shoes.
Toa viatu vyako.
I removed my shoes.
Nikatoa viatu zangu haraka haraka.
He said, put on this garment.
Akaniambia vaa hili vazi.
And he put a white garment on me.
Na wakanivalisha vazi kubwa jeupe.
So, church, Kanisa, Lord have mercy.
Kwa hivyo kanisa, Mungu aturehemu.
So I walked inside.
Kwa hiyo nikatembea nikaingia ndani na nikaungana na kila mtu, na tunapiga makofi, tunaimba.
And I joined everybody. And we are clapping. And we are singing. Then after some short time,
Kisha baada ya muda mfupi,
they said, everybody stand up. The prophetess is coming.
kisha nikasikia wanasema kila mtu asimame, nabii anaingia.
So everybody stood up.
Kwa hiyo kila mmoja akasimama.
And the prophetess have her own entrance.
Kwa hiyo yule nabii ako na mahali pake pa kuingilia haswa yeye mwenyewe.
She's one of the biggest women I've ever seen in my life.
Yeye ni baadhi ya ni mmoja wale wanawake wakubwa nimewahi kuona maishani mwangu.
So she walked slowly
Akatembea polepole,
over there. They had prepared, made her a very big chair, big chair.
akapita huko. Sorry.
She had a very big chair
Wamemtengenezea kiti kikubwa pale chake cha kukalia kwa sababu yeye ni mkubwa.
because she's big. So she walked, she walked.
Kisha akatembea, akatembea.
As she faced the church,
Alipoangalia kanisa ndani, akaanza kutetemeka, akaanza kutetemeka.
she started shaking. She started shaking. She's shaking. She's about to fall on the ground.
Ako karibu kuanguka chini.
She's screaming, send that boy away.
Anapiga nduru.
Send that boy away.
Tuma yule kijana atoke, muondoe.
Send that boy away.
Muondoe huyo kijana.
They came to me.
Wakaja kwangu.
They said, go away.
Wakaniambia ondoka.
I did not know the glory of God on me
Sikujua utukufu uliokuwa juu yangu ulikuwa unaharibu mapepo ndani yake.
was destroying the demons in her. God's presence on me.
Uwepo wa Mungu juu yangu.
When she turned and faced the crowd,
Alipogeuka kuangalia umati, utukufu uliokuwa juu yangu wa Mungu uliharibu mapepo ndani yake, na akaanguka chini na akapiga nduru, fukuza huyo kijana, fukuza huyo kijana.
the glory of God on me destroying the demons in her. And she's falling on the ground. And she screamed, send that boy away. Send that boy away. Listen, something has to happen
Sikiliza, kitu lazima kifanyike kanisani, katika mwili wa Kristo.
in the church, in the body of Christ. If we are to survive the end time madness of Satan,
Kama tutakaa, kama tutastahimili au kazi ya shetani ya siku za mwisho,
something is wrong.
kuna kitu mbaya mahali.
And the earlier we get back
Na mapema tutakapojirudia
and take back what we've lost,
na tukichukua tulichokipoteza,
the better for us.
itakuwa heri kwetu.
In Luke chapter 5,
Katika kitabu cha Luka sura ya 5 katika Agano Jipya,
in the New Testament, we can begin there briefly.
tunaweza anzia hapo kwa ufupi.
And tomorrow,
Na kesho
I did not even know there was a meeting on Monday,
sikuwa nimejua kutakuwa na mkutano siku ya Jumatatu,
because I always had in mind weekend program.
kwa sababu nilikuwa najua kwa akili zangu kwamba ni mkutano wa weekend.
It was when I got here, I found out this program on Monday.
Ndio nilipofika hapa ndo nilipoona ile karatasi ya matangazo nikaona kuna mkutano siku ya Jumatatu.
So I told my wife,
Kwa hiyo nikaambia mke wangu
there's program on Monday,
kuna mkutano siku ya Jumatatu,
because she thought I'm going to be coming back on Monday.
kwa sababu walikuwa wanajua nitarudi siku ya Jumatatu.
So I told her, can you extend my visa to stay one more day?
Unaweza ongeza siku zangu za kukaa hapa, kibali changu cha kukaa hapa siku moja zaidi?
If she said no, I'll be going back.
Akisema hapana, itabidi nirudi.
She said, You can stay.
Akaniambia unaweza kaa.
Hallelujah.
Amen.
If my wife said no,
Kama mke wake angesema hapana, mngesahau, mtasahau, nitakuwa nimeenda.
forget it, I'm gone. She said, you can stay.
Alisema unaweza kuendelea.
I did not know the meeting would end but on Monday. I thought it was going to be end on Sunday.
Sikujua mkutano utaisha Jumatatu, nilijua utaisha Jumapili.
But I want to whisper something to your heart.
Lakini nataka nikunong'enezee kitu katika moyo wako.
I don't like empty religious noises.
Sipendi dini na makelele ya dini ambayo yako matupu.
God is a spirit.
Mungu ni roho.
God is a spirit.
Mungu ni roho.
God is a spirit.
Mungu ni roho.
And God made you and I in his image and likeness.
Na Mungu alituumba wewe na mimi katika mfano wake.
The Bible is a book written by a spirit,
Biblia ni kitabu kilichoandikwa na roho,
given to a spirit called man.
kikapeanwa kwa roho aitwaye mwanadamu.
And spiritual things are spiritually understood.
Na mambo ya kiroho hueleweka kiroho.
If you are just mind and body,
Kama wewe ni akili tu na mwili,
I wouldn't waste my time talking to you.
sitapoteza muda wangu kuzungumza na wewe.
If you are just mind and body,
Kama wewe tu ni akili na mwili,
Christ will not die for you on the cross.
Kristo hakukufia msalabani.
That would mean when you are dead, that's the end of you.
Hiyo inamaanisha ukifa huo ndio mwisho wako.
But because you are an eternal spirit,
Lakini kwa sababu wewe ni roho ya milele,
you are not bound only to time.
wewe haujafungwa na muda peke yake.
Your body is your earth suit.
Wewe mwili wako ni kama ndio nguo ya kuvika roho yako.
And very soon you remove your earth suit and put on your eternal suit.
Na hivi karibuni utatoa ile vazi lako linalokufanya uishi duniani, uvae vazi la kiroho la milele.
You are a spirit.
Wewe ni roho.
You are not nose and hand and bones and body.
Wewe si mashikio na pua na mifupa na vitu vyote unavyoviona.
In the spirit, you are not a Kenyan.
Katika roho wewe si Mkenya.
In the spirit, you are not black.
Katika roho wewe si Mwafrika kama mtu mweusi.
In the spirit, you are not African.
Katika roho wewe si Mwafrika.
You are a spirit being made in the image and the likeness of God.
Wewe ni kiumbe cha kiroho aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu na umbo la Mungu,
And you will live forever, either in heaven or in hell.
na utaishi milele, aidha mbinguni ama kuzimu.
The Bible says, if you live like flesh and blood,
Biblia inasema kama utaishi kama nyama na damu, utakufa,
you will die. You become a captive of this world.
utakuwa mateka wa huu ulimwengu.
As I told you, God have no grace for black people.
Kama vile nilivyokuambia, Mungu hana neema ati ya watu wa weusi, hana neema ati ya Wakenya.
God have no grace for Kenyans. God have no grace for white people.
Yeye hana neema ya kwamba hii ni ya watu weupe.
When you come to God, don't come to him like a Kenyan.
Unapokuja kwa Mungu, usikuje kwake kama Mkenya, usije kwake kama mtu mweusi.
Don't come to him like a black person. Come to God as a new creation, as a child of God, as a heavenly citizen.
Kuja kwa Mungu kama kiumbe kipya, kama mwana wa Mungu, kama mzalendo wa mbinguni.
Hey, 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 hey!
Hey! Amen.
You have a spiritual inheritance.
Uko na urithi wa kiroho.
Spiritual things are spiritually understood.
Mambo ya kiroho yanaeleweka kiroho.
If I give you this book,
Nikikupatia hiki kitabu, hiki ni kitabu halisi, ni kitabu halisi, unakipokea
this is a physical book, physical book. You receive it what? With physical hands.
unakipokea na mikono halisi.
If I'm giving you something spiritual,
Kama nakupatia kitu cha kiroho,
you have to receive it with your spirit man.
lazima ukipokee na roho katika ulimwengu wako wa kiroho.
The problem we have today is this.
Shida tulio nayo leo ni hii: wakati wahubiri wanahubiri,
When preachers are preaching, they have no focus.
hawana mtazamo, hawajui nani wanazungumza naye.
They don't know who they are talking to. They are talking to the man sitting on the chair.
Wanazungumza na mtu aliye kwenye kiti,
They are talking to Kenyans, to Africans.
wanaongelesha Mkenya, wanaongelesha Mwafrika.
We have made a heavenly thing
Tumefanya mambo ya mbinguni Kwamba ni mambo ya kidunia,
so earthly that it has no more power or value.
ni kwamba sasa hata haina thamani wala nguvu yoyote.
Jesus said, the words I speak to you, they are spirit and they are life.
Yesu alisema maneno nayozungumzia ni roho na ni uzima. Amen.
When you preach, whom are you talking to?
Unapohubiri unazungumza na nani?
To the head? To the flesh?
Unazungumza na kichwa, unaongea na nyama, unaongea na Wakenya, unaongelesha Waafrika.
To Kenyans? To Africans? Who are you talking to? We speak to the human spirit.
Unazungumza na nani?
To that person who is made in the image of God.
Tunazungumza na roho za wanadamu, kwa yule mtu aliyeumbwa kwa sura ya Mungu.
God gave dominion to the human spirit.
Mungu alipeana mamlaka kwa roho ya mwanadamu, kwa sababu ni katika roho yako unaweza kuendea karibu na Mungu.
It is with your spirit you can draw close to God. It is with your heart you can receive the things of the Spirit.
Ni kupitia roho yako unaweza pokea mambo ya rohoni.
Hallelujah.
Amen.
And this, it is the dominion is given to the inner man.
Na huo utawala umepeanwa mtu wa ndani.
Hallelujah.
Amen.
Something is wrong.
Kuna kitu mbaya mahali.
Something is wrong.
Kuna kitu mbaya mahali.
The Bible says we are a part of Christ.
Biblia inasema sisi ni chombo cha Kristo.
A part of Christ.
Sisi ni sehemu ya Kristo. Samahani.
If we keep
Kama tutahifadhi ama tutaweka kile ambacho tulipopokea mwanzoni, kile ambacho ni cha halisi,
what we received in the beginning, original, time after time, I go back in my mind, I go back in my heart
muda baada ya muda huwa najirudia katika nia yangu, najirudia katika moyo wangu
to that first day
kwa ile siku ya kwanza,
when Christ saved my soul.
ile siku Kristo aliokoa nafsi yangu.
I go back in my heart. I go back in my mind.
Narudi katika nia yangu na narudi kwa nia yangu,
I remember and I remind myself
nakumbuka na najikumbusha mimi mwenyewe
that first day
ile siku ya kwanza
when Christ saved my soul.
wakati Kristo aliokoa nafsi yangu.
I want to remain in the climate of that very day
Nataka kubaki katika mazingara ya hiyo siku
till I go to heaven.
hadi niende mbinguni.
Chapter 2 in the book of Revelation,
Katika sura ya pili ya Ufunuo
it talks to the church of Ephesian church,
anazungumza na kanisa la Waefeso
and the Lord was appreciated what they have done good.
na akaweza kuwapongeza kwa kile alichofanya vizuri.
This one good, this one good, this one good.
Hiki ni sawa, hiki ni sawa, hiki ni sawa.
And then he said, but you've left your first love.
Kisha akasema, lakini mumeacha upendo wenu wa kwanza.
You've done wonderful things, amazing things.
Mmefanya vitu vizuri vya kufurahisha.
You've been patient, you've labored, you've tried.
Mmekuwa watulivu, mmejaribu, mmejitia nguvu,
But you left the first love.
lakini mmeacha ule upendo wa kwanza.
You have shifted.
Mumehama.
As we've been speaking here from the beginning,
Kama vile tulikuwa tunaongea tangu mwanzoni hapa,
Christ came to do one thing,
Kristo alikuja kufanya jambo moja,
to restore order.
kurudisha mpangilio.
What happened through sin was disorder and chaos and confusion
Kile kilichofanyika katika dhambi ni kuharibiwa kwa mpangilio na uchafuko na vita na vurugu na giza.
and darkness. Christ did not come to bring religion.
Kristo hakuja kuleta dini,
He came to restore back order.
alikuja kurejesha mpangilio.
And when order is restored,
Wakati mpangilio umerejeshwa, mtaona utukufu wa Mungu.
you see the glory of God. The purpose of disorder
Kusudi la mchafuko na tuko na mpangilio
is to hide the glory.
ni sababu yake ni kuficha utukufu.
You can never see the glory till order is restored.
Hautawahi ona utukufu hadi mpangilio unaporejeshwa.
When order is restored,
Wakati mpangilio umerejeshwa, kuna utukufu.
there is glory. What we lost in the beginning was order.
Kile tulichokipoteza hapo mwanzoni Ilikuwa ni mpangilio.
Man was well ordered from the inside out.
Mwanadamu alikuwa amewekwa katika hali ya mpangilio vizuri kutoka nje na hata ndani.
God molded that man with the sand, the outer man,
Mungu alimtengeneza, alimuumba mwanadamu kutokana na udongo, alafu kisha akampulizia,
and then he breathed into him. And man became.
akampatia pumzi yake, na mwanadamu akafanyika.
Man was totally, completely structured and ordered from the inside, programmed from the inside by the Word and by the Holy Ghost.
Na mwanadamu alikuwa ameumbwa vizuri, umbo lake na kila viungo, na pia akiwa na neno na Roho Mtakatifu ndani yake.
When sin came to man's heart,
Dhambi ilipokuja katika moyo wake,
that divine order was destroyed
ule mpangilio wa kiungu uliharibiwa na ukaingia, ukatumbukia kwenye giza.
and sank into darkness. We can have external religion.
Tunaweza kuwa na madhehebu ya kila aina,
We can have external order.
tunaweza kuwa na mipangilio ya kimadhehebu ya madini,
But inner turmoil, inner disorder.
lakini katika hali ya kutokuwa na mpangilio kutoka ndani,
What man lost in the inside,
kile ambacho mwanadamu alipoteza ndani yake
he is trying to create in the outside.
anajaribu kukiumba kutokana na nje.
Jesus said, you are like painted tombs.
Yesu akasema, nyinyi ni kama kaburi lililopakwa rangi.
Outside, everything is in order.
Nje kila kitu kiko vizuri, lakini ndani
But inside is hypocrisy, is jealousy, is envy, is gossiping, is wickedness.
huko ni unafiki, wivu, majivuna, uovu na chuki na wivu.
We live in Europe.
Tunaishi Uingereza,
Everything is in order.
kila kitu kiko katika mpangilio,
Everything is on time.
kila kitu kiko kana wakati wake.
White man has tried to put everything in order.
Mtu mweupe amejaribu kuweka kila kitu katika mpangilio, iko imekamilika.
Perfect. You come to Czech Republic,
Kuja pale Czech Republic,
everything is in order.
kila kitu kinafanywa kwa mpangilio.
You may think you are in paradise.
Hata unaweza fikiria uko paradiso,
Am I saying the truth?
si ni ukweli?
Yes.
Aha.
Outside, everything is in order.
Nje kila kitu kiko katika mpangilio.
I was in Singapore.
Nilikuwa katika nchi ya Singapore,
I preached in Singapore, in Asia.
nikahubiri Singapore huko Asia.
You can't even spit on the ground
Huwezi hata kutema mate chini kwa barabara.
in the street. It is forbidden to chew chewing gum.
Inakatazwa hata kutafuna bigiji.
It's pure, perfect street.
Kuna usimamizi mkali kwa barabara.
The streets are more clean than this hall.
Ni safi kuliko hapa kwa hili jumba.
Now, I'm not joking.
Si ati nafanya mchezo.
The flowers, the trees, the streams, and everything.
Maua, miti, mito ya maji na kila kitu.
You will think you are in paradise.
Utafikiria uko paradiso.
See that car?
Unaona hilo gari?
See that man?
Kama ni kila kitu ni kizuri.
Everything is beautiful. Well-dressed, manicured, pedicured, neat, clean.
Amevaa vizuri, ametengenezwa, ako msafi.
Everything is perfect.
Kila kitu kiko sahihi.
But who is driving this beautiful car?
Lakini nani anapeleka hili gari mzuri?
A homosexual, a lesbian, arrogant, proud, unbeliever, godless, on the way to hell.
Ni mtu ambaye ako na urafiki wa jinsia moja, mtu mjeuri, watu ambao hawana Mungu. Na njia ya kuenda jehanamu
We've put order outside,
tumeweka mpangilio upande wa nje, na ndani kuna mchafuko na mikorogo.
but disorder inside. Jesus Christ came to restore back order in the inside.
Yesu Kristo alikuja kurudisha mpangilio kutoka ndani, mahali moyo wako na nia yako na neno la Mungu na Roho Mtakatifu
Where your heart and your mind and the Word of God and the Holy Spirit is in pure, perfect harmony.
ambavyo vimeingiana vizuri kikamilifu.
Somebody say hallelujah.
Amen.
We are nothing in you resist the truth.
Sorry.
Nothing in you resists the truth.
Hakuna kitu ndani yako kitazuia ukweli.
Nothing in you resists the will of God.
Hakuna kitu ndani yako kinawezazuia mapenzi ya Mungu.
Nothing in your mind resists God.
Hakuna kitu katika nia yako kinaweza kumzuia Mungu.
God told John the Baptist,
Mungu alimwambia Yohana Mbatizaji,
this is how you will know who is the Messiah.
hivi ndivyo utajua nani ndiye Masihi.
When you see a man and the Holy Ghost comes upon him
Utakapomwona mtu na Roho Mtakatifu amekuja juu yake
and rests,
na akatulia juu yake,
that's the Messiah.
huyo ndiye Masihi.
When the Word of God and the Holy Spirit comes upon a person, and
Wakati neno la Mungu na Roho Mtakatifu inapokuja juu ya mtu na kupumzika pale,
nothing in that person, no desire, no thought, no attitude is hostile to the Holy Spirit, is hostile to the Word of God.
hakuna kitu ndani ya huyo mtu, hakuna tamanio, hakuna mtazamo mbaya, hakuna kitu kinakuwa kinyume, hakuna kitu kinakuwa kinyume na neno la Mungu.
The Holy Ghost and the Word of God can come in that man.
Roho Mtakatifu na neno la Mungu linaweza kuja juu ya huyo mtu na kutulia pale.
And the Father said, this is my son in whom my soul is at rest.
Na Baba akasema, huyu ni mwanangu ambaye nimependezwa naye.
When our lives are in harmony
Wakati maisha yetu ambaye yakiwa katika hali ya utulivu na katika makubaliano na neno lake na Roho wake,
with His truth and His Spirit, order, the Holy Ghost order,
mpangilio wa Roho Mtakatifu,
the Word order,
mpangilio wa neno,
the Word and the Spirit
neno na Roho inarudisha mpangilio
restored the broken, disorderly earth,
ule, kule kuchafuka na kutokuwa na mpangilio kwa ulimwengu,
and now walking to restore the same order in the human spirit,
huku kutokuwa na hali ya mpangilio katika moyo wa mwanadamu, katika akili ya mwanadamu
in the human mind that was twisted by sin and broken by sin,
ambayo imevunjwa na kubadilishwa na dhambi
chaos and disorderly.
na mchafuko na kutokuwa na mpangilio.
Somebody say hallelujah.
Amen.
And the Lord Jesus said this word in the book of Luke chapter 5.
Na Yesu alisema neno hili katika Luka sura ya 5.
Are you understanding me?
Mnanielewa?
Let me see your hand if you are.
Wacha nione mnipungie mikono kama tunaelewa.
Hallelujah, hallelujah, praise the Lord.
Amen.
Luke chapter 5
Katika Luka sura ya 5.
and verse 33 says, and they said unto him, why do the disciples of John fast often and make prayers, and likewise the disciples of Pharisees, but thine eat and drink?
Nao wakamwambia, wanafunzi wa Yohana hufunga mara nyingi na kuomba dua na kadhalika, wanafunzi wa Mafarisayo, lakini wanafunzi wako hula na kunywa.
And he said unto them, can you make the children of the bride chamber fast while the bridegroom is with them?
Lakini Yesu akawaambia, je, mwaweza kuwafanya wafungwa walioalikwa harusini ikiwapo bwana harusi pamoja naye?
But the days will come when the bridegroom shall be taken away from them, and then shall they fast in those days.
Lakini siku zitakuja watakapoondolewa bwana harusi, ndipo atakapoondolewa bwana harusi, ndipo watakapofunga siku zile.
And he spake also a parable unto them, no man put a piece of a new garment upon an old, if otherwise, then both the new maketh a rent, and the piece that was taken out of the new agreeth not with the old.
Akawaambia na mithali, hakuna akatae kiraka cha vazi jipya na kukitia katika vazi kuukuu, na kama akitia amelikata lile jipya, na kile kiraka cha vazi jipya hakilingani na lile vazi kuukuu.
And no man puts new wine into old bottles, as the new wine will burst the bottles and be spilled, and the bottles shall perish.
Wala hakuna mtu atiaye divai mpya katika viriba vikuukuu, na kama akitia ile divai mpya itavipasua vile viriba, divai yenyewe itamwagika na viriba vitaharibika.
But new wine must be put into new bottles, and both are preserved. No man also having drunk old wine straightway desired new, for he said the old is better.
Lakini divai mpya sharti kutiwa katika viriba vipya, wala hakuna anywaye divai ya kale akatamani divai mpya, kwa kuwa asema ile ya kale ndiyo iliyo njema.
And the Lord is saying,
Na Bwana anasema
if you bring a new wine,
ukileta divai mpya
you cannot put it into dirty, old, weak bottles.
huwezi kuiweka katika kiriba ambacho ni kizee, kimezeeka cha zamani.
In those times, wineskins were made out of animal skin.
Wakati ule viriba vya divai vilikuwa vinatengenezwa kwa ngozi ya mnyama.
And an old wine skin was already old and weak and too soft.
Ya kwa hiyo kiriba ambacho kilikuwa ni cha zamani ambacho cha divai kilikuwa kimenyauka, kimezeeka, kidhaifu.
And if you bring fresh new wine
Ukileta divai mpya
and pour into the old wine skin,
na uiweke kwa kile kiriba ama ile ngozi mzee,
it will break that old weak wine skin.
itapasua kile kiriba ama ile ngozi ya kuwekea divai ya zamani.
So the Lord said that the new wine must be put into new wine skin.
Kwa hiyo Bwana asema divai mpya lazima iwekwe katika kiriba kipya cha divai, alafu kisha itakuwa salama.
And then it will be safe. Somebody say hallelujah.
Amen.
I don't know about you.
Sijui kuhusu wewe,
When I got born again
nilipozaliwa mara ya pili
and I was in the church, I was full of zeal,
na nilikuwa kanisani, nilikuwa nimejaa msukumo na shauku, nilikuwa na nimejawa furaha, nimekuwa nimejaa moto,
full of joy, full of fire. I was happy and blessed.
nilikuwa nafurahia na nimebarikiwa.
The older Christians,
Wale Wakristo ambao ni wa zamani
they look at me like that.
walikuwa wananiangalia hivyo.
What does he think he is?
Walikuwa wanafikiria huyu anafikiria yeye ni nani?
Why is he so excited?
Kwa nini wakati wote ako na furaha?
They said it will not last a month.
Na wakasema haitachukua muda mrefu, haitadumu.
It has lasted 40 years.
Imedumu kwa miaka 40.
When I went to Czechoslovakia,
Sorry.
the country where I am now, Czech Republic, Europe,
Nilipoenda nchi ya Czech Republic,
they don't know what it means by God.
hawakuwa wanajua kuhusu Mungu.
If you say God, Jesus, they say, is he a footballer or a musician?
Ukisema Mungu, Yesu, wanauliza kama ni mchezaji mpira ama ni mwanamuziki.
Oh, who is that?
Huyu ni nani?
What is that?
Hiyo ni nini?
God?
Huyu ni Mungu? Mungu ni nani?
What is that?
Huyu, hiyo ni nini?
They don't know what you mean.
Hawaelewi kile ambacho unamaanisha.
Many of the people that are in my church till today,
Wengi wa watu wako kanisani kwangu leo
they saw Bible for the first time through me.
waliona Biblia kwa mara ya kwanza kupitia yeye.
For the first time.
Kwa mara ya kwanza.
They didn't know what it means. What is Bible?
Hawakuwa wanajua Biblia ni nini?
What is that?
Hiyo ni nini?
They don't know what it means.
Hakuna mtu yote anaelewa.
The church can be a wonderful thing.
Kanisa inaweza kuwa mahali ambapo ni pa kujifurahisha ama ni pa ajabu.
The local church, the local group, the local church.
Sorry. Watu wanaangalia kanisa,
Are you understanding how the local church? Yeah. Okay.
mtazamo wa kanisa,
And also it can become a graveyard.
na inaweza kuwa pia mahali pa makaburi, bustani ya makaburi.
Years ago, in Czech Republic, a young woman came to the church.
Miaka mingi iliyopita nikiwa hapo Czech Republic, dada mchanga alikuja kwangu, mrembo, dada mrembo.
Beautiful young woman. You know, I pastor white people.
Kwa hiyo unajua nahudumia watu ambao ni weupe.
Beautiful young lady.
Msichana mrembo.
I have these women, their hair is so long,
Hao wadada nywele zao ni refu,
they can knock you down with their beautiful hairs.
wanaweza kukufunga nayo, wanaweza kukupiga nayo chini.
And so after a while, a Mexican guy, a Mexican man, ran after her
Baada ya muda, mtu kutoka nchi ya Mexico akawa anafuatana na huyo dada, anataka kumuoa.
and wanted to marry her. She said to me, I have been trying to run away from men in the bar and in the disco.
Akaniambia, nimekuwa nikijaribu kukimbia kutokana kukimbia wanaume kutoka kwa bana, kutoka kwa madisco.
I thought if I ran to the church, I'll be safe.
Nilifikiria nikija kanisani nitakuwa salama.
But at the gate of the church, a man, I met the same thing that I saw in the bar and the disco.
Lakini pale katika lango la kanisa nimekutana na mtu ambaye bado ni kama wale nilikutana nao kwenye baa na kwenye disco.
When people think of church,
Watu wanapofikiria kuhusu kanisa,
a local group,
ni kikundi cha kawaida,
they expect some love.
wanatarajia upendo.
Acceptance, openness, a place they can bring out their best.
kukubalika, wazi, mahali ambapo wanaweza toa ule ubora wao,
Love and be loved
wapeane upendo na pia wapendwe na wakubalike.
and be accepted. They expect that what they run away from home
Wanafikiria kile ambacho wamekimbia, wamekitoroka kutoka nyumbani, na kile ambacho wamekikimbia kutoka kazini
and in the place of work and in the cities of Nairobi should not meet them inside the church.
na katika miji ya Nairobi, wasikutane nacho kanisani.
They think if they run to the church, they'll be free from Kenyan politics.
Wanafikiria hivyo, wakikimbia kanisani watakuwa wamekimbia kutokana na siasa za Kenya.
But they come to the church, they found out that there is more politics in the church than even in the streets in Nairobi.
Lakini wakija kanisani watapata kwamba kuna siasa mingi hata kuliko kule nje.
They run away from hatred,
Walikimbia wakitoroka kutoka kwa chuki, kutoka wivu na chuki na mambo na majivuno.
from jealousy, from envy, from hatred. And they run the church, the place that's supposed to be a house of God,
Wakakimbia kanisani, mahali ambapo panafaa kuwa nyumba ya Mungu, mahali pa huruma na rehema na kusudi la Mungu.
a place of mercy and love and acceptance. And there, a sad first deacon run them away.
Na pale
Tell her what I'm saying. A sad first deacon.
mtu diko ambaye ako na uso ambao umekasirika na hasira ndio ulikutana naye wa kwanza.
You can be here today.
Unaweza kuwa hapa leo, unaweza kuwa hapa na furaha na furaha,
You came here with joy, with excitement. And after 1 week,
na baada ya wiki moja unapoteza furaha yako, unapoteza amani yako.
you lose your joy. You lose your peace. The things you hear in the street,
Vitu unavyovisikia kule nje unavisikia kanisani.
you hear it in the church. The gossip you hear at home, you hear it in the church.
Masengenyo unayasikia nyumbani unayasikia kanisani.
Today, you cannot leave your bag anyhow in the church house.
Leo hauwezi kuacha mkoba wako hovyo hovyo mahali popote huko kanisani.
You can't trust your brother.
Huwezi kumwamini ndugu yako, huwezi kumwamini dada yako.
You can't trust your sister. Oh, give me 10,000 shillings.
Nisaidie na 10,000,
I will give it back to you in 2 weeks.
nitakurudishia baada ya juma mbili.
You give the money, thinking that's my brother in Christ.
Unawapatia hiyo pesa, unafikiri huyu ndugu yangu katika Kristo, huyo ni dada katika Kristo.
That's my sister in Christ. The moment you get the money, she's gone.
Wakati tu amepata hiyo pesa, anaenda.
You can have a young man in the church who is good looking and he's seducing all the young girls in the church.
Unaweza kuwa na kijana mdogo kanisani, anaonekana vizuri na anaenda akitongoza wasichana wote kanisani.
You can have one young woman in the church, a young woman in the church, and he's seducing all the young men in the church.
Unaweza kuwa na msichana kijana kanisani, yeye anatongoza vijana wote kanisani.
So the new wine
Kwa hiyo ile divai mpya
is in old wineskin.
imemwagwa, imemiminwa ndani ya kiriba mzee cha zamani.
Where is the resting place?
Mahali pa kupumzika ni wapi?
A church is supposed to be an asylum,
Kanisani kunafaa kuwa mahali ambapo watu wanakimbilia wapate salama, mahali pa utakatifu, mahali pa utakatifu, mahali pa kweli,
a refuge, a place of purity, a place of holiness, a place of truth, a place where you can come in and be healed
mahali ambapo unaweza kuja na ukapona na utiwe nguvu na utiwe moyo,
and be strengthened and be encouraged. A place where the glory of God is present.
mahali ambapo utukufu wa Mungu upo,
Where people can say, when I'm tired of this world,
mahali ambapo watu wanaweza sema nikichoka huu ulimwengu najua mahali pa kwenda, nitaenda kwa nyumba ya Bwana,
I know where to go. I will run to the house of God. There I will be loved.
hapo nitapendwa, nitafundishwa kweli,
I will be taught the truth. I will escape the Kenyan politics.
nitakuwa nimetoroka siasa za Kenya, nitakuwa nimetoroka ukabila, nitakuwa nimetoroka hiyo hali ya mataifa, nitakuwa nimetoroka kiburi na waizi na waongo na waizi, nitakuwa huru nyumbani mwa Bwana.
I will escape tribalism. I will escape racism. I will escape arrogance and pride. I will escape the thieves and the seducers and the liars. I will be free in the house of God. Hey, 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 hey.
Amen.
Lord, heal your church.
Bwana, uliponye kanisa lako.
Lord, Cleanse your church.
Bwana litakase kanisa lako.
Lord, purify your church.
Bwana litakase kanisa lako.
Prepare us for your soon coming.
Tuandae kwa kurudi kwako hivi karibuni.
In the years of Josiah,
Katika muda ama miaka ya Yosia,
they wanted to rebuild the temple. They wanted to repair the temple,
alikuwa kwamba aweze kutengeneza hekalu, akaweze kulirekebisha.
And they brought all the money in the temple treasury.
Na wakaleta pesa kanisani.
And they gave to those who had to repair the temple.
Na wakapatia wale ambao walikuwa wanafanya marekebisho ya lile hekalu.
And the Bible said they didn't need even to count the money,
Na Biblia inasema hakukuwa na haja hata ya kuhesabu zile pesa,
because the people who were handling the money
kwa sababu wale walikuwa wanashughulika na hizo pesa walikuwa waaminifu,
were faithful. They wouldn't steal a penny.
hawangeiba hata peni moja,
They wouldn't cheat with one penny.
hawangedanganya kwa sababu hata ya peni moja.
They kept perfect record.
Waliweka rekodi zao zikiwa sahihi.
Years ago, the Lord told a Christian brother,
Miaka iliyopita Mungu aliambia ndugu Mkristo,
put your finances in order, I want to bless you.
enda uweke rekodi zako za fedha vizuri, nataka kukubariki.
Put your finances in order,
Weka fedha zako katika mpangilio, nitakubariki.
I want to bless you. And the brother took time, prayed, get paper and pen and write things down,
Na ndugu akachukua muda, akaomba, akachukua karatasi na kalamu akaandika chini,
and begin to give offerings, begin to give tithe, and cut off nonsenses he was doing.
na akaanza kupeana matoleo, akaanza kupeana fungu la 10, akaondoa zile vitu ambazo zina maana alikuwa anafanya, na Mungu akambariki ghafla.
And God blessed him. Listen, if you will put things in order,
Sikiliza, kama hutaweka fedha zako katika mpangilio,
you will see the blessings of God.
ukiweka fedha zako katika mpangilio utaona baraka za Mungu.
God is not a respecter of person.
Mungu haheshimu mtu yoyote.
People think, if I'm spiritual, I'll be blessed.
Watu hufikiria kama niko kiroho nitabarikiwa, kama nitaomba sana nitabarikiwa, nikifanya kazi kwa bidii Mungu atanibariki.
If I pray so much, I'll be blessed. If I work so hard, God will bless me. God does not bless those things.
Mungu abariki hizo vitu.
God blesses order.
Mungu hubariki mpangilio.
Do you beat your wife?
Wewe huwa unampiga mke wako?
Do you watch pornography?
Wewe je, unaona video za ngono?
Do you lie?
Wewe udanganya?
Do you cheat?
Wewe ni muongo?
Sin.
Dhambi Mungu husamehe
God forgives immediately.
moja kwa moja, lakini hiyo si shida.
But that's not the problem. Whenever you sin, it creates a disorder in the inside.
Wakati wote ukitenda dhambi huwa inasababisha mitafaruku na kutokuwa na mpangilio ndani yako.
That's the problem of sin.
Hiyo ndio shida ya dhambi.
When Adam sinned, God came in there.
Wakati Adam alitenda dhambi, Mungu alikuja pale.
I believe God forgave them immediately.
Naamini Mungu aliwasamehe pale pale,
And he killed a lamb and covered them with the skin.
na akaua mnyama kondoo akawafunika na ile ngozi.
But to restore order in the inside,
Lakini ili arudishe mpangilio ndani yao ilichukua muda mrefu.
it took a long time. And Christ has to come and die on the cross and went to heaven and send the Holy Ghost
Kristo ilibidi aje na afe msalabani na aende mbinguni na amtume Roho Mtakatifu
to go inside and restore order.
aende ndani na alete mpangilio, arudishe mpangilio.
In the beginning, God formed the man and he breathed into the man to put order in the inside.
Hapo mwanzo Mungu alimuumba mwanadamu na akapuliza hewa pumzi ndani yake ili kuweka mpangilio ndani yake.
Jesus died.
Kristo alikufa, Kristo akafufuka, Kristo alipanda juu.
Jesus rose. Jesus ascended. He has to send the Holy Ghost to come and
Ilibidi amtume Roho Mtakatifu aje aweke pumzi iende ndani
to go inside to put back order.
kurudisha mpangilio.
To be filled with the Holy Spirit is not so you can pray in tongues
Kujazwa na Roho Mtakatifu si kuomba tu kwa lugha mpya
and have vision and dream.
ama kuona maono na ndoto.
No, that's not the main thing.
Hapana, hiyo si kitu ya maana.
It's to restore order in your spirit, in your soul, to imprint God's word in your inner consciousness,
Ni kurudisha mpangilio katika roho yako, katika nafsi yako, kuandika neno la Mungu ndani yako.
so that instinctively you will obey God
Kwa hiyo sasa moja kwa moja tu utamtii Mungu kutoka kwa ndani,
from your inside.
kutoka ndani mwako.
If the order is not restored in the inside
Kama mpangilio haujarudishwa, haujarejeshwa kule ndani
by the word and the Holy Spirit,
na neno na Roho Mtakatifu,
you will struggle to obey the Bible.
utang'ang'ana kutii Biblia.
Today you say yes, tomorrow no.
Leo utasema ndio, kesho utasema la.
It's like you trying to be what you are not.
Ni kama unajaribu kuwa kitu ambacho wewe hauko.
It's a struggle. It will be a struggle.
Itakuwa ni mng'ang'ano, itakuwa ngumu.
It will be hard. The Bible will be hard.
Biblia itakuwa ngumu.
You are trying to obey God, trying to obey God.
Unajaribu kumtii Mungu, unajaribu kumtii Mungu na ni ngumu.
And it's hard. You try, you fail.
Unajaribu, unaanguka.
You are trying to be what you are not.
Unajaribu kuwa kitu ambacho usicho.
But when the word and the Spirit of God is programmed into your inner man,
Lakini neno na Roho wa Mungu likiwekwa mpangilio, liingie katika mtu wako wa ndani,
you obey God naturally,
utamtii Mungu katika hali ambayo ni rahisi,
instinctively, joyfully.
katika hali ya kuweza kutokana na furaha moyoni mwako.
Somebody say hallelujah.
Amen.
Years ago, before I went to the mission field,
Miaka iliyopita kabla sijaenda katika umisheni, nilipokuwa najiandaa kwenda,
when I was preparing to go, I had an open vision.
nilikuwa na maono yaliyo wazi,
And I'm driving my little old car.
na napeleka ile gari langu ndogo mzee, ilikuwa gari ya Nissan,
It was Nissan. And the car is making so much noise
na gari linatoa makelele mengi na aliendi mahali popote.
and going nowhere. I was so frustrated.
Ilikuwa inanitatiza sana.
I was going through temptation and attacks and attacks of the devil.
Nilikuwa napitia majaribu mingi na mahangaiko mengi, na pia kupata shida kutoka kwa shetani kutokana na ile gari.
And this car is... Then I look here on the seat, on the seat, on the other seat,
Kisha nikaangalia huko hapa kwa kiti cha gari hapo tu, namuona Roho Mtakatifu ameketi pale, amenyamaza, ametulia.
and there is the Holy Spirit. He's sitting down there, quiet, calm. I look at him.
Namwangalia, akasema uko hapa, umeketi hapa, nang'ang'ana, najaribu kukutii na unisaidii,
I say, here you are. You are sitting down here. I'm struggling. I'm trying to obey you. And you can't help me. I'm trying to do your will. I'm tired.
najaribu kufanya mapenzi yako, nimechoka.
He said to me, would you let me drive?
Akaniambia, utaniwacha nipeleke gari?
I said, okay.
Nikasema ni sawa,
God is my witness. It's as clear as the noonday.
Mungu ni shahidi wangu. Ilikuwa wazi kama wakati wa mchana tu.
I opened the door. I walk out.
Nikafungua mlango, nikatoka nje.
He come over here.
Akatoka, akazunguka, akaketi.
Sit down. I went over there. I sat down.
Nikaenda pande nyingine, nikaketi.
And he started driving.
Na akaanza kupeleka gari.
And the sound of the car
Na mngurumo wa gari ama sauti ya gari
was symphony.
ulikuwa mpole wa kawaida,
Calm.
ulikuwa mtulivu, pole,
Quiet. Beautiful.
ilikuwa safi, pole pole.
I said, Lord, this is amazing.
Nikasema, Bwana, hii ni ya kushangaza,
But please, can you increase the speed?
lakini tafadhali unaweza ongeza mwendo?
He said, no.
Akasema hapana.
I said, Lord, just increase the speed.
Nikamwambia, Bwana, ongeza, ongeza mwendo huo wa kasi kidogo, niko na mahali kwingi pa kwenda.
I have many places to go to. My mates are getting married.
Sorry.
My mates are getting married. Can you help this lady understand what I'm saying?
Kuna wenzangu wanaoa na kuolewa.
And he never increased the speed.
Na hakuongeza mwendo.
The speed was set.
Ule mwendo ulikuwa, ile kasi ilikuwa imepimwa.
He cannot increase the speed.
Hawezi ongeza mwendo.
I said, Lord, then let me drive back.
Nikasema Bwana, nikasema basi wacha mimi mwenyewe nipeleke hii gari.
He never argued with me.
Hakupingana na mimi.
He stopped the car.
Alisimamisha gari, akatoka.
He came out. I walk over, get inside.
Nikabadilisha, nikaingia ndani. Nikafungua, nikawasha lile gari, likawa na makelele mengi.
The noise began again.
Kelele zikaanza tena.
I wish God opened your eyes
Natamani Mungu angefungua macho yako na afungue mashikio yako,
and open your ear to hear the sound of your life.
usikie sauti ya maisha yako.
Everything has a sound.
Kila kitu kiko na sauti.
In the outer space,
Katika anga,
the sound of the earth
sauti ya nchi
is like a woman in traveling in birth.
ni kama mwanamke aliye katika uchungu wa kuzaa.
The scientists would hear the groaning of the earth.
Sorry. Wanasayansi wanasikia sauti ya ulimwengu.
The earth is groaning.
Ulimwengu unalia.
If you hear the sound of your life,
Ukisikia sauti ya maisha yako
you may vomit.
unaweza hata kutapika.
When you are on the driver's seat
Mahali ukiketi katika kiketi kile cha dereva ya maisha yako, ya familia yako, katika kanisa lako na huduma, utasikia sauti mbaya sana,
of your life, of your family, of your church and ministry, you get a terrible sound. Sometimes it's full of complaining and argument and anguish.
sauti za malalamishi na mabishano.
Outside we may look calm, but inside, in the spirit, we are boiling and miserable.
Kwa nje unaonekana uko vizuri, lakini ndani katika roho umevunjika na uko vibaya sana.
Would you let me drive?
Je, utawacha nipeleke gari?
The Holy Ghost came from heaven.
Roho Mtakatifu alikuja kutoka mbinguni,
He found a resting place in Jesus Christ of Nazareth.
akapata mahali pa kupumzika katika Yesu Kristo wa Nazareti.
And from Jesus, his power was limitless.
Na kutoka kwa Yesu nguvu hizo zilikuwa haziwezi kuzuilika.
When the Holy Ghost and the Word
Wakati Roho Mtakatifu na neno
can rest in us in harmony,
inaweza ikakaa ndani yetu katika umoja,
the power will be limitless.
nguvu zitakuwa haziwezi kuzuilika.
There will be every kinds of wonders of God.
Kutakuwa kila aina ya maajabu ya Mungu.
The new wine
Ile divai mpya
must be poured into new wine skin.
lazima imiminwe kwenye kiriba kipya cha divai.
Many Christians, many believers today,
Wakristo wengi, waumini wengi leo,
their wine skin is so polluted, so defiled.
viriba vyao vya divai ni vichafu, vimezeeka, dhaifu.
They take a heavenly wine,
Wanachukua divai ambayo ni mzito,
they put it in an earthly wine skin.
wanaiweka katika ile ngozi ya divai ambayo inakaa vibaya, imezeeka, imechoka.
They take an earthly wine,
Wanachukua divai ya ulimwengu,
they put it in a Kenyan wine skin.
wanaiweka katika viriba vya divai, viriba vya Kikenya, ya Kiafrika, ya watu weusi, watu weupe, ya viriba vya watu weupe.
African, black, white wine skin. And they wonder why it doesn't produce any power.
Na wanashangaa mbona haina nguvu yoyote.
Heavenly wine
Divai ya mbinguni
must be put in heavenly wine skin.
lazima iwekwe katika kiriba ambacho ni cha kimbinguni.
God wants renewed minds.
Mungu anataka nia iliyobadilishwa,
He wants transformed bodies.
anataka mwili iliyobadilishwa.
Your body must be the temple of the Holy Spirit.
Mwili wako lazima uwe hekalu la Roho Mtakatifu.
I was flying to the Caribbean.
Sorry.
I was flying to the Caribbean.
Nilikaribishwa kwa wa Caribbeans
I need to take her to travel a little bit so she can know what I'm talking about. Yeah, so she can know what I'm saying. And we are flying from Amsterdam.
na tulikuwa tunasafiri kutoka Amsterdam,
And the pilot was flying towards Bermuda Triangle.
na Na ndege ilikuwa inasafiri, ilikuwa inaenda kupita nchi hiyo.
Bermuda. Pastor was going towards Bermuda. Bermuda. Yeah. And anyway, forget it. So, and he said to us, fasten your seat belts.
Na wakasema tukaweze kukaza mishipi yetu.
In the next 1 hour, we will get into a serious turbulence.
Na katika lisali moja lijalo tutakuwa katika hali ambayo kuna mawingu mazito.
The plane will go through a turbulence.
Ndege itakuwa inaingia katika mahali ambapo kuna mitetemeko.
And I was wondering, why is he flying this direction?
Na nilikuwa nashangaa mbona inaenda kupitia pande hiyo.
That morning, before I went to the plane, I was in my hotel in the airport in Amsterdam.
Asubuhi hiyo kabla sijaenda kuchukua ndege, nilikuwa katika chumba changu cha hoteli pale Amsterdam, na nikaona maono,
And I had a vision. And I saw this beast,
na nikaona huu mnyama ambaye ilikuwa ni shetani,
which was Satan. And he was moving around and moving around and moving around.
na alikuwa anazunguka anazunguka zunguka,
And I was wondering, what is this?
na nilikuwa nashangaa hii ni nini.
So as we were flying there,
Na tulipokuwa pale juu angani,
the pilot said, get ready.
na rubani wa ndege akasema mkuwe tayari, ya kazeni mishipi yenu.
Go back to your seats, fasten your seat belts. Air hostesses, sit down, please.
Wale watendakazi wenye ndege wakasema ketini chini.
And then the thing started.
Kisha tukaanza kwenda.
But immediately,
Lakini hapo ghafla
the Lord rose up in me, the Lord Jesus Christ.
Bwana aliinuka ndani yangu, Bwana Yesu Kristo, na akasema
And he said, I am the Lion of the tribe of Judah.
mimi ni simba wa kabila la Yuda,
I live in this temple and I am in charge.
naishi katika hekalu hili na mimi ndiye msimamizi.
Immediately there was a calm.
Moja kwa moja kukawa na utulivu,
We had a fantastic flight.
tukakuwa na safari nzuri ambayo ni salama.
Our bodies must be totally dedicated to the Lord Jesus Christ,
Mili yetu lazima ipeanwe kikamilifu kwa Yesu Kristo na kwa Roho Mtakatifu.
to the Holy Spirit. In these last days, if we don't do this quickly,
Katika siku hizi za mwisho, kama hatutafanya hivi kwa haraka,
we have ourselves to blame.
sisi wenyewe ndio tutajilaumu.
The devil is gone mad.
Shetani amekasirika, amekuwa mwenda wazimu,
He is gone mad. He knows his days are almost over.
anajua siku zake ziko karibu kuisha.
He is now violent everywhere.
Sasa amekuwa mkali kila mahali.
The nations are shaking. Nations, countries are shaking.
Mataifa yanatetemeshwa,
Economies are broken in pieces.
uchumi unavunjwa kwa vipande vipande.
Our only security
Usalama wetu peke yake,
is to get back to our first love.
lazima turudie upendo wetu wa kwanza,
And the new wine put in new wine skin.
na ile divai mpya iwekwe kwenye viriba vipya.
It is time to look up.
Ni wakati wa kuangalia juu, ni wakati wa kuangalia juu.
It's time to look up. Our redemption is now nearer than when we believe.
Ukombozi wetu umekaribia kuliko wakati tulipoamini.
Awake, thou that sleepest, arise from the dead, and Christ shall give thee life.
Inuka wewe unayelala, inuka unayefuka, na Kristo atawapatia uzima.
The time to be ordinary Christian is over.
Wakati wa kuwa Mkristo wa kawaida umeisha.
The time to be just church member is over.
Wakati wa kuwa tu mshirika wa kanisa umeisha.
The time for worldly vision and ambition is over.
Wakati wa kuwa na maono ya kiulimwengu na mitazamo kama hiyo umeisha.
I am sorry for Christians who are still dreaming earthly dreams.
Na nasema nahuzunika sana kwa ajili ya Wakristo bado wako katika ndoto kama hizo.
It's time to live holy.
Ni wakati wa kuishi maisha matakatifu.
It's time to be pure.
Ni wakati wa mtu kuwa mtakatifu.
It's time to be righteous.
Ni wakati wa kuwa mwenye haki.
It's time to live for Christ.
Ni wakati wa kuishi kwa ajili ya Kristo.
It's time to be full of the truth and the Holy Ghost.
Ni wakati wa kujawa na neno na Roho Mtakatifu.
It's time to lay your life down as a living sacrifice.
Ni wakati wa kuweka maisha yako chini kama dhabihu iliyo hai.
I know all over the world, in Christendom today,
Najua ulimwenguni pote, katikati ya Wakristo
there is not so much good examples.
hakuna mifano mingi mizuri.
So nobody challenges you
Kwa hiyo hakuna mtu anakuchangamoto
to live for God.
kumwishia Mungu.
You look around you, look around you.
Unaangalia, unaangalia,
You watch the television.
unaangalia Runinga, unaona wahubiri, unaona maaskofu, unaona wachungaji.
You You see the preachers, you see the bishops, you see the pastors. None of them, their life does not challenge you.
Hakuna mmoja wao ambaye maisha yao yamekupatia changamoto.
You hear of adulteries.
Unasikia kuhusu mambo ya uzinzi, unasikia watu ni waizi wameiba pesa za kanisa, unasikia talaka na mambo ahadi za uongo, na inafanya na roho yako kuwa dhaifu, inakuvunja moyo.
You hear of people stealing church money. You hear of divorces and all kinds of compromises. And it weakens your spirit. And it discourages you. In the body of Christ today, sometimes it's very hard to see very good examples.
Katika mwili wa Kristo leo ni vigumu kupata mfano ulio bora.
You hear only negative things
Unasikia tu vitu vilivyo kinyume kila mahali,
that weaken and discourage your spirit.
ambayo inakuvunja nafsi yako na roho yako.
Years ago, I was in Prague, in Czech, and I was walking in the street,
Miaka iliyopita kule Czech Republic, na nilikuwa natembea barabarani
and there was some Christian group preaching there.
na kulikuwa na kikundi cha watu wameokoka wanahubiri pale.
They were from Sweden.
Wengine kuna mtu alikuwa ametoka Sweden.
So as I stood there to listen to them, as I was listening to them,
Sorry. Nikasimama nilipokuwa nawasikiliza, mtu akaja kwangu akaniambia,
a man came to me. He said to me, don't listen to those people.
usisikilize wale watu, wao wote ni wanafiki.
They are all hypocrites. Did you hear what happened to that preacher in America?
Umewahi sikia yule mhubiri kutoka nchi ya Marekani?
There was a very big, well-known preacher at that time.
Kulikuwa na mhubiri mkubwa sana wakati huo.
If I said the name, you will know.
Nikisema jina lake unaweza mjua.
And he fell into something.
Na akaanguka kwa jambo fulani.
He said to me, they're all hypocrites.
Hao wote ni wanafiki, usiwasikilize.
Don't listen to those people. I said, really?
Na akasema kweli?
I said, sir,
Nikasema ndugu,
why don't you become a Christian, but don't be a hypocrite?
kwa nini usikuwe Mkristo na usikuwe mnafiki?
So that your good life can put those people to shame.
Ili maisha yako mazuri ikaweze kuhaibisha wale wengine.
He just walked away.
Akatembea akaondoka akaenda zake.
Listen, everybody here is wrong.
Sikiliza, kila mtu ako hapa ako na makosa.
There are no good preachers in Kenya.
Hakuna wahubiri wazuri Kenya, wote ni wanafiki.
They are all hypocrites. Be a Christian.
Wewe kuwa Mkristo, uwe muumini, usiwe mnafiki, uwe mfano mzuri wa Mkristo katika hili kanisa.
Be a believer. But don't be a hypocrite. Be the best example of a Christian in this church. Don't just complain. Don't just gossip. Be a good example.
Usilalamike, usisengenye watu, kuwa mfano mzuri.
Somebody say hallelujah.
Amen.
Be so pure, so holy, so righteous that even the pastor will envy you.
Uwe mtakatifu na msafi, mwenye haki kabisa, ya kwamba hata mchungaji atakuwa anakutamani.
Some people will say, they are all hypocrites.
Watu wengine watasema wote ni wanafiki, nimechoka, sitaki kuwa kwa hiyo kanisa.
I'm gone. I don't want to be in that church. Stay there, but don't be a hypocrite.
Kaa hapo na usikuwe mnafiki wewe.
Be the best example of the believer.
Uwe mfano mzuri wa muumini.
Can somebody say hallelujah?
Amen.
The Bible says you are the light of the world.
Biblia inasema nyinyi ni nuru ya ulimwengu, nyinyi ni chumvi ya ulimwengu.
You are the salt of the earth. This is not time for compromises.
Huku si wakati wa kupeana ahadi ambazo ni za uongo.
Before I came here, the Lord showed me many pastors.
Kabla sijakuja hapa, Mungu alinionyesha wachungaji wengi.
I was shocked what I saw.
Nilishangaa kile nilichoona.
I told my wife, I trembled.
Nikaambia mke wangu, natetemeka.
I saw many of them smoking.
Niliona wengi wao wakivuta
In the spirit, smoking means worldliness.
katika roho. Kuvuta inamaanisha ulimwengu, ulimwengu, ukimwili.
Worldliness. Carnality. I was shaking.
Nilikuwa natetemeka.
My brothers and sisters,
Ndugu zangu na dada zangu, rafiki zangu, Kristo anarudi.
my friends, Christ is coming. Let's get back
Wacha turudi
to the simplicity that is in Christ, to the simple faith in Christ.
katika imani ile iliyo katika Kristo Yesu.
Let's get back to our first love.
Turudi katika upendo wetu wa kwanza.
Let's wash ourselves clean.
Tujioshe sisi wenyewe tuwe safi.
Let's prepare for the coming of our Lord Jesus Christ.
Wacha tujiandae kwa ajili ya kujiliwa na Yesu Kristo.
Let's recover back our virginity.
Wacha turudishe ule ubikira wetu.
Let's lift up our eyes again to heaven.
Wacha tuinue macho yetu mbinguni tena.
Let's stop looking down.
Wacha tuache kuangalia chini, tuangalie juu.
Let's look up. Christ is coming.
Kristo anarudi.
Let's be ready for the rapture.
Wacha tukue tayari kwa ajili ya kunyakuliwa.
Let's be ready for the coming of our Lord Jesus Christ.
Tuwe tayari kwa ajili ya kujiliwa na Kristo.
Let's become again a good example to each other.
Wacha tukaweze kuwa mfano mwema kwa kila mmoja wetu.
As a Christian, it's wonderful when you can see other Christians living for God, praying, believing God, loving, serving God with a sincerity.
Kama Mkristo ni vizuri, lakini ukiona Wakristo wengine wakimwishia Mungu, wakiomba, wakimwamini Mungu, wakipendana, wakimtumikia Mungu kwa moyo safi, hili ni jambo la kutia moyo, ni jambo la kutupatia changamoto.
It is a beautiful, wonderful thing. It's very encouraging. It's very challenging. Somebody say hallelujah.
Amen.
Let your life again be a good example to somebody else.
Wacha maisha yako yawe mfano mwema kwa wengine.
Somebody will go to heaven from this church
Mtu mwingine ataenda mbinguni kutoka katika hili kanisa, jinsi kwa sababu ya vile wewe ulivyoishi, jinsi ya vile ulikuwa unakaa, jinsi ya vile unaongea, vile ulivyokuwa mkweli, kwa sababu ya upendo wako na utakatifu wako.
because of the way you live, because of the way you behave, because of the way you talk, because of your sincerity, because of your purity, because of your love. Somebody will see you in this church and they are encouraged to come and to come and to be a member of this church.
Mtu atakuona katika hili na atatika moyo kuja tena na tena na afanyike mshirika katika kanisa hili.
Somebody can also go to hell from this church.
Sorry?
Somebody can go to hell from this church
Mtu anaweza kuenda jehanamu kutoka kwa hili kanisa kwa sababu ya mfano wako mbaya.
because of your bad example. What is love?
Upendo ni nini?
What is love?
Upendo ni nini?
Love is being a good example.
Upendo ni kuwa mfano mwema.
If you love me,
Kama unanipenda,
show me Jesus.
unionyeshe Yesu wako, nionyeshe Yesu.
If you love me, I don't want to see you.
Kama unanipenda, sitaki kukuona, sitaki kukusikiza, nionyeshe Yesu, nionyeshe upendo wake, nionyeshe rehema zake, nionyeshe wema wake.
I don't want to hear you. Show me Jesus. Show me his love. Show me his mercy. Show me his kindness. If you love me, be a good example to me.
Kama unanipenda, ni uwe mfano kwangu,
That when I see you, I want to live for God.
ili ninapokuona nataka kumwamini Mungu, nataka kumwishia Mungu.
I want to live for God. When I see you, when I hear you, oh, it motivates me
Ninapokuona, ninapokusikia, inanitia moyo kuendelea kukimbia, kuendelea kuenda mbele, kuendelea kumtumaini Mungu na kuombea leo kwa jina la Yesu Kristo.
to keep running, to keep on moving forward, to keep on trusting God. I pray for you today in the name of our Lord Jesus Christ, that the Lord will restore you in every way.
Mungu akurejeshe katika, akufanyie urejesho katika kila kitu, arudishe uwepo wake katika maisha yako, arejeshe amani maishani mwako, arejeshe mpangilio maishani mwako, ya kwamba uwe mfano unaoishi, mfano ulio mwema kwa ajili ya wandugu na wadada, kwa ajili ya kanisa.
Restore his presence in your life. Restore his peace in your life. Restore his order in your life. That you become a living example, a wonderful example to the brothers and to the sisters, to the church. You be an encouragement in Jesus' name.
Uwe jambo la kutia moyo kanisani, na Mungu akujaze na Roho wake na neno lake, ya kwamba ubadilike kwa nguvu ya Mungu kwa jina la Yesu.
And the Lord fill you with his spirit, with his word, that you be transformed by the power of God in Jesus' name. That you will look up and see God's glory. That when people see you, they will see Jesus.
Utakapoangalia juu na utukufu wa Mungu, watu wakikuona watamuona Yesu, wanapokusikia watamsikia Yesu.
When they hear you, they will hear Jesus. In the name of Jesus Christ.
Amen.
Can we all stand, please? Praise the Lord.
Tusimame sote. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Come on, pray right now.
Sasa anza kuomba sasa.
Pray right now, say, Lord, restore order in my life,
Omba umwambie Bwana, rejeshe mpangilio maishani mwangu, katika moyo wangu, katika nafsi yangu.
in my heart, in my soul. I want to be transformed by your glory.
Nataka kubadilishwa na utukufu wako.
I want that your word and your truth, your Holy Spirit will rest peacefully in my life.
Nataka neno lako na neno na kweli yako. Roho wako Mtakatifu atulie kwa amani moyoni mwangu.
That let my body become the temple of the living God.
Wacha mwili wangu uwe hekalu la Roho Mtakatifu.
Transform me forever, Lord Jesus Christ.
Nibadilishe milele, ewe Bwana.
Let me be a good example
Wacha niwe mfano ulio bora kwa ajili ya wapendwa, kwa kanisa.
to the brethren, to the church. Make me an encouragement
Wacha niwe jambo la kutia moyo kwa ndugu zangu na dada zangu.
to my brothers and sisters, that when they hear me, when they see me, they will be encouraged to live for Jesus.
Wanaponisikia, wanaponiona, watatika moyo kukufuata Yesu.
I don't want my life to be a discouragement to others.
Sitaki maisha yangu yawe ni jambo la kuwavunja moyo.
I don't want my ways to be a discouragement.
Sitaki njia zangu ziwe za kuwavunja moyo.
Lord, Cleanse me.
Bwana nitakase.
Lord, cleanse the church.
Bwana safisha kanisa, safisha kanisa,
Lord, purify the church. That people can come from the outside.
ya kwamba watu wanaweza toka kule nje, wakija hapa wanakupata upendo wako, wanapata huruma zako, wanapata furaha yako, wanapata Roho Mtakatifu.
When they come here, they find your love. They find your mercy. They find your joy. They find your strength. Lord, cleanse your church and fill it again with your glory.
Bwana safisha kanisa lako na ulijaze na utukufu wako katika jina la Yesu.
In Jesus' name. If you are here, you've not given your life to Jesus.
Kama uko hapa na hujampokea Bwana Yesu,
Every eye is closed, every head bowed.
kila jicho lifungwe na kila kichwa kiweze kuinamishwa.
You want to totally, completely surrender your life to Christ today.
Kama unataka kupeana maisha yako kabisa kwa Yesu,
You want to totally, completely surrender your life to Jesus today.
unataka kujitoa kikamilifu kwa Yesu,
Close every eye closed, every head bow. You want to surrender your life to Jesus.
tukaweze kufunga kila jicho na kuinamisha vichwa vyetu.
Lift up your hand.
Inua mikono yako juu.
You say, Pastor, pray for me.
Unasema, mchungaji, omba nami.
I want to totally, completely surrender my life to Jesus.
Nataka kutoa maisha yangu kwa Yesu kikamilifu.
Or you say, Pastor, I know what you are talking about.
Ama unasema, mchungaji, najua kile unachozungumza.
I used to live that way.
Nilikuwa naishi hivyo.
I used to have that grace.
Nilikuwa nataka niko na giza.
But along the way, because of temptation and pressure,
Lakini kwa sababu ya majaribu njiani nikapoteza.
I lost it. I want it back.
Nataka nirudishiwe hiyo haki.
I want it back.
Nataka hiyo haki irudishwe.
Lord, I want it back.
Nataka hiyo haki irudishwe.
The sincerity, the purity, I want it back.
Ule ukweli na uhakika, ule usafi, nataka irudishwe.
I want that peace back. I want that presence of God back.
Nataka hiyo amani irudishwe na uwepo wa Mungu.
Come on, lift your hand. I want to pray for you right now.
Unaweza inua mkono wako, nitaomba pamoja.
One person, two person, three. Come on. Don't let your pride keep you down.
Usifanye kiburi,
Don't let arrogance keep you down.
usiwache kiburi kikuweke chini.
Lift up your hand.
Inua mkono wako.
Lord, I dedicate my life anew to you again.
Bwana, nakupatia maisha yangu tena.
Lift up your hand. I want to pray for you.
Unaweza inua mkono wako, nitaomba na wewe.
Lord, I thank you today.
Bwana, nakushukuru leo.
I have preached your word.
Nimehubiri neno lako.
My hand is clean from every person's blood.
Mkono yangu iko safi juu ya kila mmoja wetu.
I pray that the Holy Spirit will use the word today to walk in every heart.
Naomba kwamba Roho Mtakatifu atatumia neno hili kufanya kazi maishani mwa kila mtu.
Thank you, Lord Jesus Christ.
Asante Bwana Yesu Kristo.
I give you glory and honor in Jesus' name.
Akupatie utukufu na heshima.
Amen.
Amen.
Oh, be lifted above all other gods. We lay our crowns and worship you. Oh, be lifted above all other gods. We lay our crowns and worship. Oh, be
Tunaweza kuinua mikono yetu juu baada ya neno kama hiyo. Ni vyema ya kwamba tuweze kufanya reflection. Enda kwa Baba. Kuna vitu zingine ambao ungependa Bwana aweze kumenyana nazo. Kuna tabia zingine ungependa Baba aweze kumenyana nazo. Ungependa Roho Mtakatifu aweze kumenyana. Hebu enda mbele za Bwana, mwambie Bwana uniguze. Bwana, ninahitaji uguzo wako, ninahitaji unisafishe, ninahitaji Bwana, hebu jenga roho mpya ndani yangu, rejesha wokovu wangu.
Yes, Lord.
Shakalarabozokoko irabozokokontaya larabozokoya. Zungumza na Bwana. Sisi ni Wapentekote na ungependa kunena na Mungu wako. Bwana anaweza kuuisha, anaweza kukujenga upya, anaweza kukuimarisha. Hebu mlilie Bwana, nitakase Bwana, damu ya Yesu iweze kunisafisha. Baraboshokokoya irabozokokoya ntai mambalarabozayabo ikakayabo intilalabasea bayabo ekakaya. Thank you, Me yet again. I need your touch. Refresh me yet again. Lord, I need your touch. Lord, I need your touch. Thank you, Jesus. Cleanse me, wash me, make me whole. Arabosho, Okokokoya, Erabosoko, Rakakaya Larabo, Bido Sokokoya, Sakayabo, Irabo, Santeba, Mekakaya. Yes, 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 my Lord. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Mimi ninaamini hawezi kuingia katika mkutano huu na urudi the same. Ni kana kwamba hauna tatizo, ni kana kwamba katika jamii yenu hakuna shida, ni kana kwamba kwa watoto wako hakuna shida, ni kana kwamba kanisa lako hakuna shida, ni kana kwamba kwako wewe mwenyewe hauna shida. Tutakuwa tunajidanganya. Ningependa tuimbe wimbo mwingine, touch me, touch me once more. Nataka Bwana atuguze. Hii ndio imekuwa sehemu yetu ya mwisho kwa mchana wa leo. Kwa hivyo nataka umwamini Mungu ya kwamba anaweza kukuguza. Yale maneno ambayo mhubiri ameguza sio maneno machache. Haleluya. Na amesema kama haujajazwa na Roho Mtakatifu ama kama haujaokoka, wakati wako ni huu. Tumechoka na Ukristo ambao ni vuguvugu, Ukristo ambao ni vuguvugu, Ukristo ambao imejawa na msengenyo na mambo mengi, masengenyo nyingi.
Oh.
Ni shida hiyo, sio wokovu. Kristo ambaye anataka kulipisha kisasi, Kristo ambaye hana nguvu. Tunataka Bwana tuguze tena. Touch me once more.
Oh, touch me once more.
Hallelujah. Touch me once. Oh, touch
Touch me once more. Touch me once more, Lord. Touch me once more. Touch me. Touch me once more. Once more. Touch me. Touch me once more. Once more. Touch me. Touch me once more. Once more, Lord. Touch me once more. Oh, niguze. Niguze. Niguze.
niguze,
Niguze. Tena. Oh, niguze Bwana.
niguze.
Niguze. Niguze. Tena Bwana. Niguze. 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 Tena. Oh, niguze. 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 Oh, niguze. Niguze. Tena Bwana. Tena Bwana. Niguze. Tena.
Enda mbele za Bwana umwambie Bwana, nataka uguso wako, nahitaji uguso wako Bwana, niguze Bwana, niguze Bwana, niguze, nieushe tena, nijaze tena, nijaze tena.
Niguze.
Ninahitaji ujazo wako, ninahitaji ujazo wako, nijaze tena, nijaze tena, nijaze tena. Mimi ni chombo tu, ninahitaji ujazo wako tena. Asante Bwana. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Lakokokuyana. Bindo kantena. Nahisi uwepo wa Bwana. Bwana anafanya upasuaji katika maisha yetu, katika mioyo yetu, katika mawazo yetu. Analeta mabadiliko. Bwana analeta mabadiliko katika maisha yetu. Jinyenyekeshe, jinyenyekeshe, jinyenyekeshe mbele zake Bwana, jinyenyekeshe. Bwana anataka kukutumia kama chombo chake, kama chombo ambaye ameteua kwa kizazi kama hiki. Jinyenyekeshe mbele za Bwana. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Ndio, ndio Bwana. Sema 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 ndio Bwana. Kwa roho yake, kwa neno lake. Sema ndio. Araboshokoya.
Sema ndio, asema ndio Bwana,
Hallelujah. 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 Nasema ndio. Surrender mbele zake Bwana na useme ndio.
asema ndio, nasema ndio, nasema, nasema ndio Bwana, nasema ndio, ndio, nasema, ndio, nasema, nasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, nasema ndio, nasema, nasema ndio,
Hallelujah. Ndio. Na ndio.
nasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, nasema ndio, oh, nasema, nasema ndio, Bwana, nasema, nasema ndio, ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, nasema, nasema ndio, ndio, nasema, nasema ndio, Bwana, nasema ndio, nasema ndio, ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, nasema, nasema, nasema ndio, ndio,
Bashakatayariba. Rekalabashakatayarabaseke.
Hallelujah.
Oh, Jesus. Oh, Jesus.
Yes, Jesus. Hallelujah.
Jesus.
Be glorified, Hosanna.
Jesus.
Be glorified, Hosanna.
Jesus.
Thank you, Lord Jesus.
In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus.
Oh, God.
Hallelujah, Bwana.
Oh, Jesus.
Hallelujah, Yesu.
Oh, Jesus.
Tafadhali wale ambao wameombewa, hebu simameni hapa. Wale ambao wameombewa msiende, rudini hapa.
Oh, Jesus.
Walioombewa msiende, rudini hapa.
Oh, Jesus.
Tunataka kuomba maombi yetu, na mjoli wetu ambaye ametupa lishe ya neno is going to lead us in a special word of prayer. Thank you for all of you who have come. Thank you, Jesus.
Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, wonderful Master. Thank you, Lord Jesus. Just lift up your hands. Those of you in the front, lift your hands way high. Thank you, Father.
Asante Yesu.
Thank you, Father.
Asante Yesu.
Kalamahasamahitehes. Koloriando Sabahamaya. Kelaraho Shalarababaya. Koloromondo Saboriamande. Father, right now in the name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu,
touch them
waguse Bwana
and meet the need in Jesus' name.
na ukaweze kutana na mahitaji yao katika jina la Yesu.
We break the power of the enemy over their lives.
Tunavunja nguvu ya shetani juu ya maisha yao.
And we lose now the power of God
Tunawaweka huru kupitia nguvu za Bwana katika jina la Yesu.
in their lives in Jesus' name. Receive in Jesus' name.
Pokea katika jina la Yesu.
Receive now in Jesus' name.
Pokea sasa katika jina la Yesu Kristo.
Thank you, Father.
Asante Bwana,
In Jesus' name.
katika jina la Yesu.
Amen. And amen. Praise the Lord.
Asante. Tumshangilie Bwana kwa makofi. Asante, asante. Mungu wetu awabariki. Mungu wetu awabariki sana. Tunapokuja mbele za Bwana, tunataka tuhisi uwepo wa Bwana. Haimaanishi haujaokoka vizuri, la, tunamsogea huyo Mungu wetu. Anatuuisha, anatusafisha, anatuimarisha tena. Hata tulipojazwa bado tunaweza kupata ujazo tena. Na ndiposa tunapoingia atusiwe na hofu na usijikaze, lakini uwe umesarenda mbele zake Bwana. Mungu wetu awabariki. Thank you, Apostle Festus, for that wonderful word. May the Lord richly bless you. We may have our beautiful seats at this juncture.